Ndio giant wa hii Afrika. Ninacheza hivi mechi za mtoano.
Wewe unafikiri Simba leo wamekosea wapi mpaka kushindwa kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani?
Sio kukosea jamani, tusikalili maisha. Simba ya Miquissone katika ubora wake, Chama sijui Boko, sio Simba hii. Simba hii ilikuwa na Jonas Kotei, Jonas Kotei. Ilikuwa na Jonas Mkude, kulikuwa na Mkude katikati, pale mbele kulikuwa kuna Boko, huku Miquissone, huku Chama, Erasto Nyoni kwenye beki, wao ndani. Sasa unafanisha na Simba hii. Hii Simba imeoza, level zao za uchezaji sio kama zile. Ali kawaonyesha kwamba mimi nikitaka matokeo kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye hizi hatua nayapata. Kwenye Eforo aliamua tu kulegalega, lakini leo kawaonyesha, na hapa na majeruhi karibia watano. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Simba sio amekosea. Simba amezidiwa ubora na National Ahly. Level ya Ahly ni kubwa kuliko Simba. Tuwaambie wachambuzi na wadau wa mpira nchi hii waache kupuyanga puyanga maneno. Kwenye ubora ni ubora tu, tuwazungumze kwamba jamaa wako bora. Umeelewa? Kwa hivyo
Bana, kwa mlichokiona leo Hafiz, mnyama anavuka hapa. Unadhani Simba unaweza kuipa nafasi kwenda kupata matokeo katika mchezo wa marejeano pale Misri?
brother, Simba ana karne na karne, sio karne toka imeanzishwa haijai kwenda kushinda Cairo. Halafu ubora wa Simba na Ahly ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunachosema sisi kwamba ndugu zetu Simba shughuli yao imekata upepo. Kama wangekuwa hawajaruhusu bao mechi bila bila tungesema lolote, lakini hapa ilivyo na mchezo jinsi ulivyoisha 1-0 nyumbani, Ahly anaongoza goli moja, advantage ya goli moja ugenini, ana vyuma viwili. Yeye kule akaenda kutafuta sare 1-1 akapita, bila bila akapita, 2-2 akapita, akikupiga zingine tatu kapita. Kwa hiyo nadhani Simba kwa sasa wa focus na ligi.
Mchezo wa leo umemalizika. Kesho mna mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa Yanga labda wanacho kujifunza kupitia mchezo huu kuhakikisha kesho wanapata matokeo.
Mimi nadhani Yanga kwa sasa alipofikia hana kingine cha kujifunza, kwa sababu Simba level yake ni robo finali, Yanga level yake ni robo finali, na Yanga kafika robo finali ambao Simba anashindwa. Sisi tunachotaka kukifanya kesho ni kuwafundisha wao robo finali unakwenda vipi nusu finali. Sisi is Yanga. Naam. Nakwambia hii ni Yanga. Yanga tukitaka jambo letu sisi tunapata. Hii ni Yanga. Kesho uwanja huu utamelemeta. Kesho mimi na wewe tutakutana inshallah hapa patawaka.
Full house na wamelipa viingilio.
Sasa ndio tofautisha ubora. Yanga ina Aucho, Yanga ina Pacome Zouzoua, Yanga ina Aziz Ki, Yanga ina Max Nzengeli, Yanga ina Djigui Diarra, Simba na mchezaji mmoja tu Chama.
True kabisa.
Sasa mimi nakwambia wewe njoo, ladha ya Yanga iko Simba. Nyie watu wote wa mpira nchini mnajua Yanga ina burudani ya taifa. Njoo uone burudani ya nchi. Sisi kesho tunafanya burudani hapa. Tunafanya unyanyasaji hapa wa kimpira. Tunafanya mambo ambayo kwenye robo finali Champions League hawajaifanywa. Au Mamelodi sio ndio wanaita wao majanti. Kwanza Mamelodi sio giant, ana kombe moja. Sawa na ASEC Mimosas. Giant huyu wa leo. Nakubali sana. Jamani mapema kesho.
Mara mbili, sawa eh? Dirisha dogo waliingia sokoni makususi kwenda kutafuta mastreka. Sawa eh? Walienda kutafuta nani? Mastreka. Lakini cha ajabu hata kwenye mechi mastreka hawatumiki. Na cha ajabu zaidi walisajiliwa kocha akiwepo. Sasa inakuwaje kwamba wachezaji wamesajiliwa kipindi kocha yupo na bado kocha hawatumia wachezaji? Maana yake kuna mambo haya mawili. Kuna upigaji au kocha hajashirikishwa. Na maana hana imani na hao wachezaji ambao wameletwa. Kwa sababu kama angekuwa na watu wanaoamini basi angewatumia mechi kama hii. Wewe uko nyumbani unataka magoli, hauna striker. Striker anatumika force number 9 Kanuti. Serious. Una Jobe, una Fred wako nje. Maana yake kocha hana imani na benchi lake. Hana imani na wachezaji ambao yuko nao. Na kitu kingine, Simba wafike hatua waache tabia ya kuwakumbatia wachezaji. Kuna wachezaji pale tayari wameshachoka. Siku zote ukitaka kupata kitu kizuri, poteza kile kizuri, utapata kizuri zaidi ya kile ulichokuwa nacho. Tutoleni mfano, ingekuwa Yanga wamemkumbatia Juma Shabani mpaka leo, wangempata yao yao? Wangemkumbatia Bangala, wangempata Pacome? Eh? Wangempata Pacome? Lakini waliamua kufanya maamuzi magumu ili kupata vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo ifike hatua viongozi nao wakae chini wajitafakari mara mbili. Haiwezekani. Misimu minne mnaenda mnaishi hapa hapa tu.
Mnaishi hapa hapa. Haya, ishieni basi hata mtoke katika mmecheza mpira mkubwa, yani itokee tu matokeo ya football. Lakini bado kucheza vibaya. Matokeo hatupati, kuvuka hatuvuki, na bado viongozi wapo tu wamerelax, na bado wakiingia dirisha dogo au kubwa bado wanaita wachezaji wale wale wa ajabu ajabu. Huyo Jobe mimi hata nilikuwa simjui. Huyo Fred mimi nilikuwa hata simjui. Nimeshangaa ameletwa hapo. Bana wewe ulikuwa unamjua Jobe?
Yaani huyo anafumba macho. Kamati ya usajili ya Simba hatuitaki.
Wanazingua.
Kamati ya usajili ya Simba hatuitaki.
Wanazingua. Unasikia? Kuna watu wanafanya unajua Simba kila mwaka wao wanahusisha tu na wachezaji wazuri.
Kamati ya usajili ya Simba hatuitaki.
Afu mwisho wa siku wanaenda sehemu nyingine.
Mbona tuchukulie wachezaji ambao low quality?
Unahusisha wachezaji wazuri, wanaenda sehemu nyingine na wakienda kule wanakuwasha. Aziz Ki alikuwa mchezaji wetu yule. Wakadelay mchezaji kaondoka.
Kamati ya usajili ya Simba hatuitaki.
Umeona? Wanaenda kusajili wachezaji, mwisho wa siku hakuna kitu kinachotolewa uwanjani. I say nani huyo?
Ndio nasemaje? Kamati ya wanazingua, kamati ya usajili ya Simba haiko sawa.
Anazingua. Unasikia watu, unasikia yule kiongozi aliyokuwa Simba Mwina Kaduguda aliongea, watu walianza kumcrush, lakini yule jamaa kumbe aliongea pointi.
Scout yupo tu anakula hela. Wewe scout mzee ushakuwa na scout mzee.
Aliongea kitu chenye maana sana. Na leo Benchika kwa approve kwamba Jobe na Fred hata ukienda Tandika unawakuta.
Wewe scout anakuja kaeka kitambi chake anakula hela za bure. Usajili kila siku tunapigwa sisi.
Kwa approve.
Nachukulia mchezaji kula bei rahisi nakuja kumwambia mchezaji
Na ndio maana hawatumiki hata kwenye mechi, maana yake uwezo ni mdogo. Wachezaji hawajitoi, wachezaji hawajitumi. Yaani ukitafuta mchezaji mmoja mmoja uwanjani, Kibu unampa credit, anapambana. Yaani unakuta anatoa jasho lake la mwisho kabisa. Ila kuna watu humo ndani, yani sijui, yaani kwani yule Saido huo mkataba wake unasemaje? Hafanyiwi hesabu.
Mimi namuunga mkono Kaduguda kwa sababu Kaduguda alichosema yeye ni kiongozi, abidi atunze siri za Simba, lakini kazungumza ukweli kabisa, na sisi mashabiki tunamuunga mkono. Kamati ya usajili wa Simba inatakiwa iwajibike, eza watolee wote ama waweze kuongeza ubora wa wachezaji ambao wanawasajili. Ikiwa kama sisi Simba tumeingiza wachezaji katika dirisha dogo, hatimaye wanakaa benchi, faida yake nini? Faida yake nini? Tunachukua chumvi tunatia kwenye bahari, tunatia sukari tunatia kwenye bahari.
Manake hapo hamna maana.
Yaani maana yake kamati ya usajili hakuna swala la kumung'unya maneno.
Yaani hapo
Yaani asitokee mshabiki yote akasema oh, wewe sio Simba, sio Simba.
sasa hapo yani unachotamani
No. Ikifika kipindi tunazungumza ukweli ili mabadiliko yatokee ya maendeleo. Sisi Simba tumeingia kwa pesa zetu, hatujaingia free hapa. Na tumeingia mapema hapa kuja kujaza uwanja. Na sisi tumewajibika. Haya matokeo tokea leo hatuvunji moyo sisi kuja uwanjani. Ila tunaomba kamati ya usajili iwajibike.
Wajitafakari.
Mo kama Mo awatengue wale wapiga hela, wanatupiga hela Simba. Wao wanamchukua Jobu, hamna support yote.
Tunatia wachezaji wa ajabu ajabu.
Anachukua Kobra, hamna support yote.
Sisi ndo
Yaani Kibu Denis ndo inabidi aongeze mshahara. Kama leo plani za mwalimu Chama alikamatwa, alikuwa anacheza, lazima uniunge mkono mimi mwana sports.
Kibu na kuunga mkono.
Kama lazima uniunge mkono mimi mwana sports.
Shaba
Mimi mwana sports nazungumza ukweli. Na hakuna mshabiki yote atanizingua, mimi nazungumza ukweli. Kamati ya usajili inabidi iwajibike. Haya, kipindi cha kwanza Chama alikuwa ameua winga, anacheza katikati. Hatimaye Benchika akamwambia Chama, inakuwaje unabana uwanja? Hao wanabidi watanuke kwa sababu wamejenga compact, wapo katikati. Wao wanabidi utanue uwanja kama anavyofanya Kibu, acceleration pembeni humu ili uweze kufungua ngome. Hatimaye Chama akawa anacheza vile vile. Kipindi cha pili mwalimu akafanya substitution, akamtoa Kanuti. Ile kumtoa Kanuti ilibidi amtoe Baba Kaisari, sio Kanuti. Kwa sababu Kanuti mgongano wa juu anauweza, Baba Kaisari physical yake iko slow motion.
haruki na yuko slow sana, yuko slow mno.
Mimi nazungumza mpira tu unyunge mkono, yuko slow motion.
Yuko slow kweli.
Hatimaye sababu pale mwalimu kakosea kama binadamu, hilo tumemsamehe. Akaingiza nane Mzamiru Yassin. Lengo na madhumuni kufanya penetration pass.
Kapiga ndefu zile
Penetration pass zimefanyika, lakini hatimaye hatuweza kupata target.
na low balls.
Hii inaonekana jinsi gani kwamba sisi forward hatuna.
It's not a game, it's a rich thing.